Na michezo leo napenda kutoa taarifa mbili kuhusiana na michezo ya ngumi. Kwa kwanza itakuwa ni swala la kujua hatua iliyofikiwa katika uanzishwaji au uchezwaji wa michezo hii au mchezo huu wa ngumi, lakini upande wa pili tutatoa kauli kutokana na habari au taarifa ambazo zimerushwa kwenye mitandao kupitia social media ya bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia ikarushwa tena na katika akaunti ya Instagram, akaunti ya Millardayo. Kwa hiyo tutatoa kauli ya serikali kuhusiana na kadhia hii. Zanzibar zaidi ya miaka 50 mchezo wa ngumi ulikuwa umezuiliwa na Mheshimiwa Rais wa kwanza marehemu Mzee Abeid Amani Karume alizuia kwa sababu zake, na sababu ukiziangalia kwa msingi baada ya utafiti tuliofanya na kuhoji waliokuwepo enzi hizo, akiwemo mjane wake, ni kwamba walizuia kutokana na usalama, watu walikuwa wakicheza michezo huu bila kupata taratibu za kiusalama. Kwa hiyo aliona ilikuwa ni busara kuzuia. Kuanzia mwaka jana jambo hili likarejeshwa tena katika Baraza la Wawakilishi, na sisi kama wizara tukatakiwa tufanye utafiti wa kuhoji, je, Wazanzibari wanataka mchezo wa ngumi au michezo ya ngumi iwepo au la. Serikali ina chombo chake ambacho ni Baraza la Taifa la Michezo, ina sheria yake, ina kanuni zake za mrajisi. Kwa hiyo sisi tunaangalia sheria, tunaangalia na kanuni. Na mchezo huu ulivyopitishwa, kuna vitu vingi ambavyo serikali iliviagiza vifanyike kabla ya mchezo huu kuruhusiwa kuchezwa, ikiwemo vitu vya usalama, mafunzo ya mchezo huu, miundombinu ya mchezo huu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sisi lazima tufuate maagizo tuliopewa na serikali ili mchezo huu uchezwe. Lakini pia mchezo huu ili uchezwe, manake usajiliwe, tupate chama au shirikisho la mchezo ya ngumi. Chombo hicho ndicho kitakachofanya kazi ya kusimamia michezo hii au mashindano yatakayochezwa ya mchezo hii hapa Zanzibar. Tumefunga safari, tumekwenda Dar es Salaam, tumekutana na Baraza la Michezo la Taifa BMT, viongozi wake pamoja na mimi pamoja na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo na mrajisi. Tumezungumza na shirikisho la ngumi za ridhaa, tumekutana, tumezungumza na kamisheni ya ngumi za kulipwa, waamuzi wa kulipwa, wote kwa pamoja tumezungumza. Tumeuliza mnaendeshaje, changamoto zenu ni nini, nini sisi tufanye. Kwa pale ambapo walikosea wakasema fanyeni hivi na hivi na hivi. Tumepewa katiba zao za mashirikisho ili chama amile shirikisho moja na kamisheni ya ngumi za kulipwa. Tumekuja nayo hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya tunafanya utaratibu wa hatua ya mwisho ambayo tunayo sasa. Tunatengeneza uongozi wa muda ili jambo lifanyike. Watu wanasubiri sana, wamekuwa na kiu kwa muda mrefu, wanatusumbua sana, lakini tunaambia ni swala la muda tu. Serikali inazungumza kwamba mchezo wa ngumi Zanzibar umeruhusiwa, katazo limeondoshwa, lakini mchezo huu ili uanze kuchezwa ni lazima tupate uongozi uliosajiliwa kisheria, aidha kama ni chama, kama ni shirikisho au jina jingine ambalo wao watakubali kuita. Kwa hiyo uongozi wiki ijayo utaanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo ninachowasihi viongozi wa mchezo wa ngumi wa hapa Zanzibar waliokuwepo ambao watakuwa baadaye, lakini viongozi wa mchezo hii kule Tanzania bara, mabondia walikuwepo Zanzibar na walikuwepo Tanzania bara, mapromota ambao wako Zanzibar na wapo Tanzania bara na nje ya Tanzania. Swala hili serikali inalitaka na imeshalipitisha, lakini tunaomba tufanye subra ili twende kiutaratibu. Haturuhusu mtu yoyote kuandaa pambano la kuja kufanywa hapa Zanzibar bila ya kupata kibali cha Baraza la Taifa la Michezo pamoja na kibali cha shirikisho au kamisheni au chama cha mchezo huu ambacho sisi tutakipitisha. Hiyo ndio kauli ya serikali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.